Moja kati ya habari kubwa kutoka Kenya ni kuhusiana na seneta wa Kenya aliyefukuzwa bungeni baada ya kuhudhuria kikao akiwa amevalia suti nyeupe iliyokuwa na alama nyekundu kuashiria hedhi katika kampeni inayoonekana kuwa ya harakati za kushirikiza upatikanaji wa taulo za hedhi. Sasa Gloria Warioba wa Muungano na Utawala anatarajiwa kuwasilisha hoja kuhusu mswada wa kutoa taulo za bure siku ya Jumatano kama sehemu ya juhudi za kumaliza umasikini wa muda. Maseneta walitatiza kikao cha Jumanne alasiri ili kumfahamisha spika wa bunge Bi Orwoba aliyokuwa ana mavazi yasiyofaa. Lakini seneta huyo alipinga akisema, nawashangaa kwamba mtu anaweza kusimama hapa na kusema kwamba bunge nimefedheheshwa kwa sababu ya mwanamke amepata hedhi. Spika Amason Kingi aliamuru seneta huyo kwenda kubadilisha nguo zake kabla ya kuruhusiwa tena bungeni. Alinukuliwa akisema, sio kosa kuwa na hedhi. Seneta Gloria alisisitiza, unapita hali ya kimaumbile, suti yako imepata madoa ya ajabu, naomba uondoke ili kubadilisha urudi tena nguo ambazo hazina madoa, alisema spika wa bunge. Sasa nje ya ukumbi, Seneta Orwoba aliwaambia waandishi wa habari, tunalenga kutokomeza janga linalotokana na unyanyapaa wa hedhi, baadhi ya mambo ambayo ninayotetea na kubuni sheria ya kuhakikisha kwamba tunatoa taulo za kike bure kwa watoto wote wanaokwenda mashuleni. Tunalenga kutokomeza janga linalotokana na unyanyapaa wa hedhi na baadhi ya mambo ambayo yanayotetea na kubuni sheria za kuhakikisha kwamba tunatoa bure taulo za hedhi kwa watoto wote wanaokwenda mashuleni.